Baada ya msanii wa kike na malkia pekee kwa sasa wa WCB Wasafi Classic Baby, nikimaanisha Zuchu, ambaye ni miongoni pia wa wasanii wa kike ambao wanaiwakilisha vyema sana Tanzania kimataifa, wanaopeperusha vyema sana bendera ya nchi yetu kimataifa. Baada ya kueleza masikitiko yake namna ambavyo watu wanamzungumzia vibaya kuhusiana na ngozi yake, vile watu wanamsema kutokana na ngozi yake, basi watu wengi wameibuka na kuzungumza. Moja kati ya kitu kikubwa ilikuwa ni namna ambavyo upande wa pili na wao walikubali kuaddress zile weaknesses za watu wengine ambao wanawasema wenzao katika mitandao ya kijamii kisa tu rangi na kuzungumza mambo mengi sana. Mwingine ni Haji Sunday Manara, shemeji yake kabisa, huyu rafiki kipenzi wa Diamond Platnumz. Ameandika mengi sana, lakini kubwa ni kuwasema wale ambao wamemsema vibaya mwanadada Zuchu. Alianza kwa kusema hivi: we Zuhura, vipi unahangaika na kuwajibu mahasidi? Unapaswa uwapuuze kisha uwadharau. Wanaokusema wana mapunye hadi kunako. Wewe ni star, kisha wanaume tunaojua maana tunajua una mvuto wa haja. Unahangaika na minunga yembe ya mjini kweli? Niulize mimi kaka yako, na wajua karibia wote hao, majipu hadi baharini dadeki. Kuna mwanamke gani hata kipele mwilini hana? Nani hana chunusi? Itakuwa binadamu au sanamu? Na karolaiti zao na mishepu yao ya Kituruki, nani kakamilika? Next time nikisikia umewajibu visonono vya mitandaoni na kuja na viboko kwako. Unadhani wanafurahia kukuona na Nasiba? Wenzio wanamsalandia kutwa kwa hiyo ni wivu tu juu yako mdogo wangu. Combination yenu inawachoma hasa hasa, na wewe unakuwa fala kutaka kuelezea mwili wako. Mzanzibari gani unakuwa bwege wa kuwajibu watu wasio na adresi za watokapo? Rudia tena ndio utajua buga ni nani. Mbwa hawajibiwi hao, kwa sababu ukiwajibu ndio raha kwao. Wewe shughulikia misongi yako na mtandale wako. It's a period. Akaandika hivyo Haji Sunday Manara. Ni ujumbe ambao umekuwa na jumbe nyingi sana za majibu na vitu vingi sana vimejitokeza, lakini ni wazi kwamba amekuja kuthibitisha na yeye kwamba alichokizungumza Zuchu ni kweli, imewaumiza wengi, imewakera wengi, na yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wamezungumza. Na ukiangalia kwa mtu kama Bwana Bugatti ama Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa victim sana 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 na hii issue ya ngozi, kwa sababu amekuwa kwa muda mrefu akishughulikia masuala ya ngozi yake. I mean amekuwa akisemwa kutokana na ngozi yake, lakini pia amekuwa akizungumzwa vibaya sana kutokana na ngozi yake. Sasa hapa ni kama anamkumbusha tu Zuchu kwamba hatakiwi kizembe ama kirahisi hivyo kuruhusu watu wamvamie ama wamtese na kumwaibisha kisa tu ngozi yake. Una kipi cha kutuambia? Acha comment hapo chini, na una kipi pia cha kumwambia Manara? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.